Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa namna ambavyo ulikuwa kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga, lakini pia tutagusia mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Biashara United. Mimi naitwa Elias Solomon, mwenzangu hapa ni Julius Kiampa. Tuanze kwa kuzungumzia mchezo wa jana. Mukoko Tonombe tunaona anaibeba Yanga kwenye uwanja wa Kaitaba. Yanga wanaonekana kustruggle kwenye mchezo uliopita wa ligi, walipata ushindi bao 1-0, tena bao 1-0. Shida ya Yanga iko wapi na Kagera wanaonekana kucheza mzuri, walikwama wapi?
Ulikuwa ni mchezo mkubwa, mchezo mkubwa ambao ulishindwa kuwa na hadhi ya mchezo mkubwa kwa maana ya mbinu za makocha wote wawili. Ukiangalia Yanga ambao wako katika kutafuta muunganiko wa timu bado hawajaupata. Walikuwa wakistruggle zaidi kutoka katika eneo la katikati kwenda mbele. Eneo ambalo lilikosa mbunifu wa kupiga pasi za mwisho kiasi kwamba muda wote mipira ilikuwa inaonekana kutoka nyuma kwenda mbele ikiwa inawaruka viungo ambao walitaka kucheza zaidi. Katika eneo la katikati walicheza vizuri kwa maana ya kuzuia, lakini kwa maana ya kutoa timu katikati kwenda mbele, hapo ndipo ambapo Yanga walifeli kiasi kwamba hata ukiona goli lao ilikuwa ni kama juhudi za watu wawili mpaka watatu mpaka kupata goli. Lakini Mtibwa Kagera Sugar naona waliingia kama kutaka kuwa frustrate Yanga, kitu ambacho walifanikiwa katika kipindi cha kwanza, na tangu wanaanza mchezo wanaonekana walikuwa kama wanataka sare hivi, ambayo ilikuwa ina mbinu za kutafuta sare. Mbinu za kipindi cha kwanza zilikuwa excellent, lakini mbinu za kipindi cha pili baada ya Mecky Maxime kuona ameweza kuwa contain Yanga, sasa alikuwa anataka kufunguka zaidi kwenda kufunga, lakini akasahau zaidi kwamba Yanga wana watu wenye mbio. Kosa moja ambalo walilifanya katika kumruhusu Tuisila kuingia katika eneo la hatari na kuangalia nani anaweza kufunga, na bahati nzuri Mukoko ambaye anaonekana ni kama amesajiliwa kama mchezaji wa kiungo mkabaji, lakini anasogea zaidi katika eneo la kushambulia, ameipa faida Yanga kwa nafasi moja nzuri ambayo imetokea, achilia mbali mbili au tatu za kipindi cha kwanza ambazo hazikuweza kutumika vizuri.
Kwa namna ambavyo walicheza dhidi ya Prison mchezo wa kwanza, wakacheza mchezo wa pili dhidi ya Mbeya City na mchezo huu dhidi ya Kagera, unaona improvement kwa maana ya kiuchezaji wa kikosi chao ama labda haoni mabadiliko yoyote kwenye timu?
Bado kwa upande wa Yanga bado hakuna improvement kutoka katika eneo la katikati. Walicheza vizuri unaweza kusema kwa mechi mbili za nyuma, kutokana na aina ya uwanja walikuwa wanautumia, ulikuwa unawapa nafasi ya kukimbia zaidi, wana wachezaji wenye mbio ambao wanaweza kukimbia, lakini bado ukiangalia katika kwa uwanja wa Kagera ambao ni mdogo, walishindwa kuonyesha ubora wao hasa katika kutengeneza nafasi. Ilikuwa ni mpira kutoka kwa beki wa kati unaenda mbele, kitu ambacho pia kilikuwa kinafanywa na Mtibwa ambao walikuwa wakianza, ukienda kwa Sonso unawekwa tena mbele. Kwa hiyo unakuta viungo katikati walikuwa kiupata wanapiga zile pasi ambazo nyingi zilikuwa square alizokuwa anacheza Gift katikati, alizokuwa anacheza kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye jana alitumika zaidi Feitoto katika eneo la katikati, lakini pia naye alikosa ubunifu wa kuipeleka timu mbele.
Tuzungumzie sasa mchezo wa leo, Simba dhidi ya Biashara. Biashara wanaonekana kuwa wazuri, wanaonekana kuwa na rekodi katika michezo ya hivi karibuni, rekodi ya namna yake ya kutopoteza. Tathmini yako kwenye huu mchezo ikoje?
Wana mchezo mgumu, yani si kama michezo miwili ambayo imewapa point 6 nyumbani, ni tofauti kabisa. Wanao wenyewe naamini kocha anajua kabisa kwamba anaenda katika mchezo wa aina tofauti kabisa, kuanzia uwanja na kuanzia ubora wa timu ambayo anacheza nayo. Unaweza ukaibeza Simba labda kishabiki kwamba imecheza vibaya katika mechi zilizopita. Ni kweli imecheza vibaya katika mechi hata ambayo amepata matokeo ya 2-1 dhidi ya Ihefu, timu ambayo imepanda, lakini inaweza ikachangiwa kidogo na uwanja, lakini bado mbinu za mwalimu kuna kitu anatafuta. Sijaelewa anahitaji nini zaidi katika michezo hii miwili, lakini ukiona Simba ambayo imecheza na Mtibwa inatengeneza nafasi ambazo zinatokea zaidi pembeni. Wanaamini kabisa wanaweza kumtumia Luis na kumtumia Morrison katika eneo la pembeni, lakini ukikamata hawa wa pembeni bado kuna kosekana njia mbadala ya kupata matokeo. Nafikiri sasa wanarudi katika uwanja wa nyumbani, unaweza kusema hivyo uwanja wa Taifa ambao wanaujua zaidi kwamba wakikosa plani hizo wanaweza kutumia katika eneo la katikati ambalo pia nalo wamefanya maboresho zaidi katika usajili.
Unaiona nafasi ya Media ama tutaendelea kumshuhudia John Bocco akianza kwenye eneo la ushambuliaji la Simba?
Katika maelezo ya mwalimu ya juzi sioni kama kuna matumaini bado ya kutumika kwa MEDIE KAGERE katika dakika 45 za kwanza. Nafikiri anaweza akamtumia zaidi kama maji yakizidi unga anapotoka katika plani sasa ile ya kumtumia mshambuliaji mmoja kurudi katika washambuliaji wawili kama ambavyo alifanya katika mchezo dhidi ya Mtibwa. Anamtumia pale maji yanapozidi unga tu kwamba sasa nahitaji kubadilisha formation. Kwa makocha wa kizungu mara nyingi wanaamini katika falsafa wanayoitumia. Yaani huwezi kumbadilisha tu leo kwa sababu ya mechi mbili za kwanza ambazo amecheza. Kwa hiyo naamini kabisa kocha Sven atarudi na mfumo ule ule ambao aliutumia katika mechi mbili zilizopita, na akiona kuna ugumu hapo anaweza kuchange formation. Sasa kuchange formation inategemea kwamba anaweza akamwacha striker mmoja au anaweza akaingiza striker wa pili, au anaweza kutumia watu watatu pia wa mbele kama ambavyo mfumo wa 4-3-3 unatumika zaidi katika timu nyingi sana duniani. Lakini sidhani kama matokeo yaliyopita yanaweza akamfanya Sven kubadilisha kile ambacho anakiamini.
Niseme tu kwamba leo ni Super Sunday kwa wapenzi na wafuataji wa mpira wa ligi kuu England. Chelsea leo ni dhidi ya Liverpool. Mashabiki wa Manchester United pengine wanaweza wakajificha kwenye mgongo wa hii game. Moja kwa moja tuizungumzie hii game. Chelsea bila ya wachezaji wake takriban niseme watatu. Christian Pulisic ambaye bado hajawa fiti, Thiago na Chilwell. Unaona nafasi ya kumudu pengine kupata matokeo dhidi ya Liverpool ambao wanaonekana tayari wako tayari?
Hawakuwa na mchezo mzuri wa kwanza dhidi ya Brighton baada ya kushinda mabao matatu. Ilikuwa ni ushindi ambao ulikuja tu kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kusema, lakini pia nafasi chache ambazo zimetengenezwa. Ukiangalia hata katika mchezo wa Brighton, goli la kwanza la penalti, goli la pili, goli la tatu la Zuma ambayo ilikuwa ni deflected shot. Unaiona Chelsea bado inahitaji nayo muunganiko. Haijacheza vizuri katika mechi ya kwanza licha ya matokeo iliyopata. Wanaenda kucheza na timu bora zaidi. Inawezekana ubora wa timu ya Liverpool ukaiamsha Chelsea katika mchezo huu, inawezekana. Na katika mechi ya mwisho Chelsea ilifunga Liverpool kwa mabao mawili kama nakumbuka vizuri. Ulikuwa ni mchezo ambao wa kutafuta nafasi ya kufuzu. Haukuwa mchezo wa ligi, lakini ulikuwa na mchezo wa kutafuta nafasi, nafikiri ni kombe la FA hivi ambapo Liverpool walitolewa. Unaiangalia Chelsea ambayo inabadilika kila mchezo, hasa katika msimu uliopita ambao bado haukuwa bora kwao kutokana na usajili. Walikuwa katika rungu la usajili, lakini wamerudi, wameingia kwa kasi sana. Unaona ni nini wanataka katika msimu huu hasa. Na naiona Chelsea ambayo inaweza ikabadilika leo, lakini kama itacheza kama ambavyo ilicheza na Brighton licha ya ushindi wa mabao 3-1, sidhani kama inaweza kutamba mbele ya Liverpool ambayo pia bado naona imeingia kama defense yake na shake kidogo hivi kutokana na ushindi waliopata dhidi ya Leeds wa mabao 4-3. Wanaweza kufunga, lakini bado wanaruhusu nafasi nyingi za wapinzani kupata mabao.
Ukipewa nafasi ya kubashiri matokeo yako
2-1.
kwa Liverpool?
2-1 kwa Liverpool.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, mpaka hapa tunafikia tamati. Ilikuwa ni tathmini tu ya mchezo wa jana ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa leo ambao utahusisha Simba, lakini pia tumeuzungumzia mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Liverpool. Asante kwa sasa, tukutane baadaye.